Okay, I'm so happy today. I want really to thank our court and also our people for support. Now, I believe that the days that we have been given, we will comply with the court, and I believe that whatever God has given to a person, none can take it from that person. So I believe even after 100 something days, God will still give us miracle, and that is my faith. Thank you.
Na mtazamaji, karibu tena Sauti za Siasa, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam mtazamaji, hatimaye Mahakama Kuu imeweza kufanya uamuzi kutokana na kesi iliyokuwa ikimkabidhi gavana wa kaunti ya Meru, Gavana Kawira Mwangaza. Kulingana na Mahakama Kuu ni kwamba kesi iliyokuwa imeweza kuwasilishwa na wabunge dhidi ya Gavana Kawira Mwangaza kuondolewa afisini itaweza kusikilizwa baada ya miezi 4, muda huu ukimpa afueni kubwa Gavana Kawira Mwangaza. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, kuhusiana na uamuzi wa mahakama dhidi ya Gavana Kawira Mwangaza kwa kesi yake kusikilizwa baada ya miezi 4 imeweza kuibua mjadala kwa wananchi wa Kenya, hasa wakazi wa eneo bunge la Meru, kwani wengi wanaamini ya kwamba Gavana Kawira Mwangaza huenda akaweza kushikilia nafasi ya ugavana katika kaunti hiyo ya Meru kwa miula miwili. Hivi sasa Gavana Kawira Mwangaza ameweza kufanyiwa majaribio zaidi ya 4 kwa yeye kuondolewa afisini, ila ameweza kushinda yote. Dhumuni na sababu kuu, Gavana Kawira Mwangaza aliweza kuondoka Azimio la Umoja na kujiunga na chama cha UDA ambacho kinazidi kuongozwa na Rais William Ruto, ikionyesha ni ushirikiano gani ambao Rais Ruto na viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza wanazidi kulinda Gavana Kawira Mwangaza asiweze kuondolewa afisini. Mtazamaji, pia ikumbuke kwamba Gavana Kawira Mwangaza ni moja ya wanawake bomba ambao wameweza kuonyesha juhudi na bidii katika serikali ya Kenya Kwanza, hatua hii ikifurahisha Rais Ruto na kumlinda kwa njia moja ama nyingine aweze kusalia ofisini. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi katika uamuzi ambao mahakama imeweza kufanya dhidi ya Gavana Kawira Mwangaza? Tufahamishe maoni yako katika uwanja wa comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.